Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako ambao umetuvuta hata tukaja katika nyumba yako hii ili tuweze kukuabudu, tukusifu na kukuomba. Basi utufungulie masikio yetu ya kimwili na hata ya kiroho ili neno lako liendelee kukaa ndani ya maisha yetu, tuendelee kutukuza wewe daima, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Nitasoma tena mistari ile tuliyoisoma, lakini sasa nitaanza kwa mstari ule wa kwanza katika Waefeso sura ile ya 4. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende tena kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na mkijitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu apewe neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Amen. Tuketi tafadhali. Ndugu zangu, katika Jumapili hii ya kwanza katika majira haya ya ufunuo, ufunuo kwamba Yesu amejidhihirisha kuwa yeye ndio Kristo, Yesu amejidhihirisha kuwa yeye ndiye Bwana, Yesu amejidhihirisha kwamba yeye ndio mshindi na amekuja kwa ajili yetu sisi. Waandishi wa kalenda wamevutwa ili waweze kutuambia thamani ya ubatizo, watuambie nguvu ya ubatizo tulio nao. Na hata leo kwa neema ya Mungu tumepokea watoto hawa ambao wamebatizwa. Paulo yeye anauona ubatizo kama familia ya Kristo, na ndivyo ilivyo. Ubatizo ni familia, tunakuwa familia ya Kristo. Tunaalikwa sisi kuwa katika familia ya Kristo. Na ndiyo maana Paulo anataka ndani ya familia hii tuendelee kuwa wapole, tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuchukuliana katika upendo. Na ndipo anapokuja katika maneno ambayo tumeyasikia kwamba sisi tu watoto wa Bwana mmoja, imani moja, na tena ndani ya huu ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Nyaraka hizi zilizokuwa zinaandikwa na Paulo ziliandikwa kwa makusudi maalum, na makusudi aliyoyaandika Paulo kwa usharika ule wa Efeso hayatofautiani sana na yale aliyoyaandika kwa Wakolosai. Paulo mtume ambaye alipita akihubiri, aliona kasoro ambazo wengi katika sharika alizopita walikuwa nazo. Kule kwenye usharika wa Korinto, watu hawakuelewa habari ya sakramenti ile ya pili, yani sakramenti ya meza ya Bwana. Kukawa na vurugu, na ndio maana unaposoma katika waraka wa Paulo wa kwanza kwa Korinto sura 11, 12, utaona jinsi anavyozungumza namna tunavyohitaji kujiandaa kwa ajili ya sakramenti ya meza ya Bwana. Watu wengi walikuwa hawajiandai, wanakuja wanavamia. Paulo akasema lazima tule chakula hiki cha Bwana kama inavyostahili. Na ndipo kanisa lilipojenga msingi wa mafundisho ya chakula cha Bwana.
Kwamba mwenzetu huyu amejitenga mwenyewe na tunaendelea kumwombea ili aweze kushiriki mwili na damu ya Yesu. Msingi wake ni huu, mafundisho ya kina Paulo aliyowaandikia katika kanisa la Korinto. Na katika kanisa hili la Waefeso, Paulo anaona tatizo la umoja kukosekana katika usharika huu wa Efeso. Hizi zilikuwa ni sharika tu, ni sharika zilizo ndani ya miji, kama vile angeweza kutuandikia hapa Azania na tungeambiwa waraka wa Azania. Na Paulo kwa upendo sana anawaambia washarika hao wa Efeso, na anawasihi yeye ambaye anasema mimi ni mfungwa katika Bwana, yani ana kiu. Kuna kitu ambacho Mungu lazima anamtuma Paulo kwa ajili ya kanisa hili la Efeso. Anasema mnavyoenenda mnaenenda isivyostahili, sio sawa sawa. Ninyi mlio katika kanisa moja, ninyi ambao mko pamoja, mnaoimba pamoja, mnasikia neno pamoja, tena wakati mwingine hata salamu zenu ni Bwana asifiwe. Lakini anasema sasa basi mwenende kama inavyostahili. Ni maonyo, ni maonyo anayoyatoa Paulo kwa kanisa la Waefeso, lakini kwa kanisa la leo kwetu sisi. Tena anasema kwa unyenyekevu na kwa upole. Unyenyekevu uko wapi siku hizi? Hata makanisani unyenyekevu umetoweka. Watu hawana unyenyekevu, watu hawana upendo. Hata wale wanaoitwa watumishi, tulio watumishi, unyenyekevu haupo. Hata Mungu anapofanya miujiza yake kupitia watu, bado unyenyekevu unatoweka, tunajiinua. Paulo alishawaonya Waefeso, kanisa lile la Efeso, unyenyekevu. Lakini hata katika maisha ya kawaida tu ndani ya kanisa, unyenyekevu uko wapi? Leo Paulo angekuja hapa, angetaka na sisi kutuonya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kwamba ni kukubali kwamba hustahili, bali anastahili yeye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba mimi si kitu isipokuwa yuko Mungu ambaye ndiyo anastahili kupata sifa hii. Maisha ya dunia sasa hivi watu wanapenda wanyenyekewe, sio Mungu tena. Watu wanapenda kunyenyekewa. Paulo anawaambia hawa Waefeso kwamba sio sawa sawa. Ninyi ni lazima mwenende na mupokee, muishi kwa unyenyekevu, alafu muwe na umoja, ili amani ya Kristo iendelee kuwepo katikati yenu. Tena anasema kama wito wenu, kwa sababu sisi tuliokusanyika ndani ya kanisa, na hapa Paulo ameweka kabisa kutenganisha kabisa. Unajua kazi ya Mungu ni kutenga, na tangu anaumba Mungu alitenga giza, akatenga na nuru, akatenga maji, akatenga na nchi kavu. Lakini shetani ndio huwa anachanganya na watu wanaona ni sawa tu. Paulo anasema hapana, ninyi Ni tofauti. Ninyi mmetengwa. Tena ukimwangalia Paulo katika barua aliyowaandikia kanisa lile la Kolosai sura ile ya 3, pale ndio anatenganisha kabisa. Angalia sura ya 3 kwa Paulo, yeye tangu mstari ule wa 12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Yaani sisi miongoni mwa walio wengi, sisi ni wateule wa Mungu. Yaani miongoni mwa wengi Mungu amekuteua wewe. Nimeona watu wengi hata wakati wa kusalimiana kwa mwaka huu, wanapoona mwaka mpya wanasema, Mungu ameniteua. Ni kweli wewe ni mteule wa Mungu. Mteule wa Mungu, Mungu ameniteua mimi na amekuteua na wewe hata kuuona mwaka huu. Lakini Mungu amekuteua zaidi wewe kuwa mtoto wake, yani Mkristo. Haiwezekani maisha yetu yakawa sawa tu na maisha ya wengine. Kwa hiyo pale penye hasira, mimi niliye mteule lazima niwe na kiasi. Mimi niliye mteule lazima niwe wa kwanza katika kusamehe, kwa sababu mimi nimeteuliwa, ni tofauti. Kuna watu wanaishi miaka na miaka hawasameheani. Nimewaambia na jambo hili limesemwa sana, lakini watu hawasameheani, wamelishikilia. Kuna watu wanajua kushikilia vitu, wanashikilia moyoni, acha, wameshikilia kweli kweli. Nilikwenda mahali fulani, nakumbuka familia moja ambayo ndani ya familia moja, yani katika watoto waliozaliwa watano, wanne ni wazee wa kanisa katika sharika za dayosisi hii. Wakapata msiba na mimi nikaenda, baba yao amefariki. Nikasema ngoja niende. Sikumbuki ni wapi, lakini ila ninachokumbuka kulikuwa na migomba migomba. Sasa sijui ni Bukoba, sijui ni Tukuyu, sijui ni Moshi, sikumbuki. Nakumbuka wakati wa kuweka maua wakasema tunaomba watoto hawa watano waje waweke maua. Nikaangalia nikasema, yule ni mzee fulani, namfahamu, ni msharika wangu kule Dar es Salaam, na yule ndio, na yule ndio, na yule, huyu mwingine mbona simuoni? Nilipopewa nafasi ya kutoa salamu nikasema mimi ni askofu kutoka Mashariki na Pwani, na ninao hapa huyu baba aliyelala hapa ana watoto hawa wote ambao wameletwa hapa kuweka maua, lakini mmoja sikumuona. Watu wakaniambia hapana askofu, watu unajua kuna watu wanakuja wanapenda sana kuja kunongoneza. Wakasema yupo, lakini amekaa kwenye migomba pale. Amekaa kwenye migomba. Nikamwambia kwa nini amekaa kwenye migomba? Hebu mwambieni aje. Alikuja kwa shida kwa shida, afu akaja kuninongoneza akasema huyu baba ambaye amelala hapa tulishawekeana nadhiri, hakuna yeye kunizika wala mimi, ila mimi nimekuja tu kwa neema. Neema gani hiyo? Na wiki iliyotangulia yeye ndio aliyekuwa anaandaa sakramenti. Samahani wazee, sina maana hakuwa kutoka usharika huu eh? Bwana asifiwe. Sisi tulioteuliwa, yani unashangaa vitu vidogo sana, na unapokwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo mmeshindwa kusameheana, unashangaa. Lakini bado anajiita ni mteule, bado ni kiongozi wa fellowship. Wakiitwa watu waliokoka na yeye yumo, wakiitwa wazee wa kanisa yumo, wakiitwa watu wanaotakiwa kuboresha fomu za ahadi na yeye yumo, na namba zake ni nzuri tu, lakini hajajua. Paulo anasema basi kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, sisi tuliopendwa na Mungu. Paulo aliwaambia Wakolosai, anajaribu kutufikirisha hata sisi Tusije tukapata dhana ya kwamba kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu huu basi tuko sawa sawa. Hapana. Paulo anasema jivikeni moyo wa rehema. Jivikeni moyo wa rehema. Tunazungumzia mambo ya kusameheana. Hata kama umesikia mtu simu imepiga, msamehe. Bwana asifiwe. Umesamehewa. Bwana asifiwe. Uwe na amani. Ni huku, si ndio? Kwa vijana hawa, vijana hawa. Basi kwa kuwa tumekuwa wateule wa Mungu, sisi ni wateule wa Mungu. Yaani tunapopita watu wajue kabisa amepita mteule wa Mungu. Umeshangaa sana ukipita mahali unasema leo hapa leo Mungu ametuona sana, mchungaji umekuja, askofu umepita. Wewe unapopita na wewe ni mteule wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa njia ya ubatizo ndio thamani ambayo Paulo anawaambia hapa Waefeso. Ubatizo ni kuingia katika familia ya wateule wa Mungu. Hawa watoto watatu wamebatizwa leo. Yaani familia ya wateule wa Mungu wameongezeka watatu leo. Bwana asifiwe. Yaani mbinguni, katika daftari la mbinguni kuna watu watatu wameingia katika daftari. Of course kuna mahali wino unaanza kupoteza rangi yake. Sasa sijui we wino wa ubatizo wako. Yaani ubatizo maana yake yale maji yanaendelea kuwepo. Sasa sina hakika kama hayajakauka kwako. Inawezekana ni baba au mdhamini uliyebeba mtoto hata kumleta hapa, lakini je, wewe ubatizo wako maji yale bado yanachuruzika kweli? Utu wema, manake hapa ndo tunaambiwa sasa jinsi wateule walivyo. Utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Kuna watu huwezi ukajua kwamba kweli hata unaweza ukajiuliza yale maji yaliyebatiziwa haya ni maji haya maji tunayoyafahamu, mbona hatuoni hata kadalili ka upole? Kwa sababu sisi tulio wateule tunaambiwa lazima rehema iwepo, upole, unyenyekevu, uvumilivu, alafu anataka hata tukichukuliana na kusameheana. Nilimuuliza baadaye yule mzee wangu tulioongea naye, akasema hivi, umeona haya ni makubwa sana, ulioshindwa kumsamehe baba yako mpaka ameitwa, mpaka ameitwa. Sasa yeye ameondoka, lakini wewe huna nafasi. Unayo nafasi sasa tu ya kuweza kuyaachia. Ndugu zangu, Paulo anapozungumza juu ya umoja huu ambao sisi tuliobatizwa tunao, ni pamoja na kubebeana mizigo. Kusameheana ndiyo, lakini pia kubebeana mizigo, kutakiana mema. Asubuhi niliwaambia wale tuliokuwepo hapa asubuhi kwamba ukiangalia hii sura ya 4, Paulo alizungumzia sana juu ya vitu ambavyo vinaharibu umoja. Hata waliobatizwa wanasahau kwamba wako katika timu moja. Paulo anasema moja ya kitu kinachoharibu, nenda kwenye mstari ule wa 25, anasema basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mnenee mema mwenzako. Mwamerika mmoja Mwandishi mzuri sana wa vitabu alikuwa anaandika jinsi ambavyo kila siku alipata nafasi ya kutubu jioni kwa jinsi ambavyo amedanganya. Kwa hiyo alikuwa anaandika, asubuhi nilidanganya hiki, hiki nilidanganya, hiki nilidanganya, hiki nilimnenea mwenzangu uongo. Kanisa la Mungu limejaa, badala ya kupeleka habari njema ambazo zile tumesikia katika Marko, kazi tuliyopewa katika Marko, maana yake tumeambiwa enendeni katika Marko, somo lile la kwanza, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Badala ya watu kwenda katika ulimwengu kuihubiri Injili, watu wamekuwa wakifanya kazi ngumu ya kupeleka uongo. Kazi sio yao, ni kazi ya Ibilisi. Biblia inasema Ibilisi ndiyo baba wa uongo. Na utasema mbona mimi ni mkimya? Siku hizi uongo hauhitaji usemaji au vipi. Unaweza ukatumia simu yako kusambaza uongo. Sasa mimi sio TCRA, lakini nimesikia na wao wanahangaika sana na watu wa jinsi hii. Kumbe Yesu alishatuambia kazi yetu sisi tulio wa Kristo, tuenende ulimwenguni mote tuihubiri Injili tena kwa kila kiumbe. Na anasema faida ya Injili hii, mtu akiamini atabatizwa na tena ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ndugu zangu, hii kazi walitakiwa wapewe malaika, lakini tumepewa sisi. Tuna nafasi gani hata ya kuchezea muda? Kumbe sisi tulio wateule wa Mungu tungeweza kuwa vyombo vizuri vya kuihubiri Injili kila siku na kutakiana mema kila wakati. Paulo aliwaambia pia Waefeso akasema, kwa maana ninyi Waefeso mlikuwa giza hapo zamani, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Mienendo yetu lazima iwe kama watoto wa nuru. Tunapoona mwenzetu haendi vizuri, tumbebe, twende pamoja naye, tumkanye. Biblia imetuonyesha na imetufundisha namna ya kuenenda. Kumbe zamani sisi tulikuwa watoto wa giza, tulikuwa tunaishi ndani ya giza. Lakini baada ya Yesu kujifunua kwetu na sisi kuwa watoto wake, sisi tumekuwa watoto wa nuru. Na kama tulivyosikia Paulo anavyotuambia, anasema tumeteuliwa sisi. Sisi ni wateule, mtu asicheze na sisi. Yaani Mkristo aliyebatizwa ni mteule. Yaani ninyi hapa wateule, wateule. Yaani ingekuwa Paulo anatuandikia leo angesema kwa watakatifu wa Azania Front, sio wengine, ni nyie. Wala sio wakina Mzinga hapa. Ni nyie watakatifu. Lakini je, maisha yetu yanaonekana kuwa watakatifu? Hilo ndio swali ambalo bado tunahitaji kulijibu. Ndugu zangu, Paulo anatuambia sifa za hao watakatifu ni wale ambao wema umejaa ndani yao, moyo wa msamaha wanao, kwa sababu wao wanajua kuwa Mungu anawasamehe. Unajua, Watu wamekukosea sana, watu wamekuumiza sana, lakini ile sasa kuingia kuwa mteule wa Mungu na ile kutambua ya kuwa huyu aliyenikosea na yeye amebatizwa, na nikachukua nafasi na kuzungumza naye na kusameheana na kuyamaliza, tunaendelea kutembea katika nuru. Ndugu zangu, kama Paulo angekuja leo, angetamani kutuona sisi tumejaa katika upendo ndani ya familia yetu, katika maeneo yetu ya kazi. Paulo angetamani kutuona sisi ndani ya sharika na kipekee hapa Azania tumejaa pendo la Mungu, tunampenda Mungu na tunampenda jirani. Angependa kutuona kwamba tunatambua ya kuwa sisi ni tumezaliwa na huyu Mungu mmoja na tunalindwa na huyu Mungu mmoja, na kwamba sisi sote tumebatizwa katika hilo jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asubuhi niliwaambia katika ubatizo, ubatizo unavuka hata mipaka ya kikabila. Ukiona unakumbuka kumbuka au unampenda mtu kwa sababu ya kabila lake, ujue bado shetani hayuko mbali sana na wewe. Ukiona mtu unampenda kwa sababu ni wa taifa lako tu peke yake, ujue shetani hayuko mbali sana na wewe. Paulo anataka sisi tukumbuke kwamba ubatizo ule ni mmoja, hata mtu atoke wapi, lakini maadamu amebatizwa, huyo ni mmoja na tuko pamoja. Tena wote tunaongozwa na huyo Mungu aliye mmoja. Ndugu zangu, sasa tufanye nini sisi? Mungu anatupa fursa hii, ametuteua kuona tena hata mwaka huu, lakini kuiona nuru yake na kutufungua katika macho ya rohoni kumwona yeye. Kwa mambo mengine ni magumu, ni magumu sana, ni magumu kwa akili za kibinadamu. Sisi tunaokaa katika maofisi hizi za kanisa, wakati mwingine tunaondoka tumechoka sana, sio kwa sababu tunalima, lakini kwa sababu ya yale tunayoyasikia. Magumu, mazito. Bila Yesu huwezi. Utaniambia mimi nitamsamehe huyu. Baba mmoja aliniambia hivi, akasema samahani sana, we ni mdogo wangu sana, hivi unafikiri haya naweza nikayasamehe haya? Haya, acha bwana, I say, acha, acha kabisa kabisa, acha. Nikamwangalia, akasema, akafoka. Nikamwambia yupo ambaye yeye aliwasamehe hata wale waliomuua. In fact, ukifuatilia habari za Yesu hata alipowakaribisha katika sakramenti ile ya meza ya Bwana, unajua katika sakramenti ya meza ya Bwana Yuda alikuwa amekaribishwa. Na si kwamba Yesu hakujua kwamba yuko mmoja atanisaliti. Sisi hata ukihisi tu, hata ukiambiwa huna hakika, lakini unahisi tu kwamba huyu fulani yuko kinyume chako, tayari wewe umeshamwekea ukuta. Yesu alimkaribisha hata yule ambaye anajua ni adui yake. Sijui kwa nini hata katika methali, sijui wanasema methali eti, lakini mimi sijui, wanasema sijui mchawi mpe mtoto akulelee, lakini nia yao ni kwamba eti asilogwe.
Hii ni kama kumkomesha, kumwambia mtu hebu nilelee. Wewe mpe kwa moyo kabisa. Mwendee, mwambie ndugu yangu, nimesikia kuna 1 2 3. Madaktari ukiwauliza watakwambia watu wengi sana ambao wameshindwa kusamehe, kupona kwao pia ni kuna ugumu. Yako magonjwa mengi ambayo watu wameshindwa kupona, si kwa sababu anahitaji kidonge, anahitaji kusamehe tu. Huyu Yesu mwenye pendo jingi lisilokwisha, huyu Yesu ambaye ametufunulia sisi tukapata nafasi na ametuteua sisi kuwa wateule wake, atufanye sisi kuwa nuru hata katika taifa hili, kuwa nuru katika jamii hii, kuwa nuru katika familia, katika maeneo tunayoishi, watu wajue kabisa nuru ipo. Hata watakwambia mjinga, kwa sababu kwa bahati mbaya tafsiri za mambo ya watu wa Mungu mara nyingi zinakuwa watu wanakuona kama mjinga. Asubuhi niliwaambia iko faida sana katika kusikia kuliko kusema. Usipende sana kusema, kujibu na wewe. Falsafa mmoja alisema, na of course alisema ni quotation ya kwenye Bible, kwamba ni vema au ni faida kusikia kuliko kusema. Watu wengi wanapenda kusema sana, lakini laiti kama tungekuwa jamii, tungekuwa kanisa la kusikiliza kuliko kila mtu kusema, tungekuwa na faida sana. Yaani kwa maana nyingine au kwa lugha nyingine, ipo nguvu hata ya kukaa kimya. Familia nyingi wamegombana kwa sababu kila mtu anajibu. Huyu akisema mjinga na mjinga na wewe, wewe ng'ombe, wewe ni mbuzi. Sasa wametukanana wakakuta wamemaliza kila kitu. Mwingine sasa wametukanana, nikasema amebakia nini? Mwingine anasema na wewe kijiko. Mtoto kwa sababu wametukanana ng'ombe, mbwa, nani. Mungu hajatuumba katika hilo. Sisi ni wateule. Tunapotoka katika ibada hii, tujue Mungu ametuita sisi ni wateule. Sisi ni wateule wake. Tumetoka kwa Mungu mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, na tungeweza kuendelea tukasema usharika mmoja, tupendane. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu uliyebatizwa naye ni sawasawa kwamba umezaliwa pamoja naye. Haijalishi ulibatizwa lini, lakini maadamu alibatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huyo ni ndugu yangu. Yesu walai kumuuliza, wewe mbona huko kwa baba yako, huko kwa mama yako? Akasema ndugu yangu nani? Akasema ni kila wa Yesu ni ndugu yangu. Hawa watoto waliobatizwa leo na wewe uliyebatizwa ni ndugu katika jina la Yesu. Kwa wale ambao bahati mbaya katika safari wamejikwaruza, bado Yesu anawakaribisha ili mrudi katika familia ya Mungu. Haijalishi mchungaji anajua au hajui, lakini yuko Mungu ambaye yeye anajua. Haijalishi wamekuambia hawajakuambia, lakini Roho Mtakatifu azungumze pamoja na wewe. Urudi katika familia hii nzuri ya huyu mshauri, tena sio mshauri wa kawaida. Wiki chache tulizosikia tunaambiwa huyu sio mshauri tu, bali ni mshauri wa ajabu. Aendelee kukushauri, aendelee kunishauri mimi. Wapo mashauri wengi wamepita, lakini huyu mshauri wa ajabu anakupa nafasi, ananipa nafasi azungumze na mimi ili sote tuweze kukaa katika familia moja. Mungu alibariki neno lake. Amena.